Wa Stein TV, tupo katika kijiji cha Bulamula, kata ya Kamachumu, wilaya ya Muleba. Itakumbukwa kwamba takribani wiki 3 zilizopita alizikwa hapa mtoto Asimwe Novat na maelfu ya wakazi wa mkoa wa Kagera baada ya kuwa amepatikana akiwa ameuawa kikatili na watu ambao tayari wamekwisha tiwa katika mikono ya sheria. Na leo Stein Group kupitia kitengo cha Stein Caritas tumefanya safari kutoka Dar es Salaam kufika katika kijiji cha Bulamula kwa ajili ya kuja kuliona kaburi la mtoto Asimwe Novat. Na meneja wa kitengo cha Stein Caritas basi atazungumza na ataeleza kile ambacho kimemleta hapa. Meneja, karibu sana.
Asante sana kaka Amos kunikaribisha. Kipekee kwa majina naitwa Idrisa Sehaba Omari, ni meneja wa kitengo cha Stein Caritas. Kitengo cha Stein Caritas ambacho kiko ndani ya Stein, ya kampuni ya Stein Group. Hivyo basi tumetoka Dar es Salaam, mimi nimetokea makao makuu, nimeambatana na staff wenzangu makao makuu yetu ya Stein Dar es Salaam, kuja moja kwa moja hadi katika kijiji alichokuwa naishi marehemu Asimwe. Ikumbukwe kwa huyu ni mtoto ambaye ni malaika wa Mungu, ni mtoto mdogo, hakuwahi kujua jambo baya wala zuri. Wae hakujua kitu chochote, kwa maana hata mabaya ya dunia hakujua. Watu wenye roho mbaya wamedhulumu uhai wa huyu mtoto. Binafsi mimi kama mtu ambaye nina ualbino, binafsi nimeumia sana. Lakini pia kama kitengo chetu cha Stein Caritas ambacho ndio msimamizi wake, tumeumia na tumeguswa wote, na tunaungana na Watanzania wote tumeguswa juu ya kifo cha huyu mtoto. Nimefarijika kuonana na baadhi ya ndugu zake, akiwemo baba yake mdogo, na tumefika kabisa hapa nyumbani kwa alipokuwa anaishi Asimwe na wazazi wake. Tumeonana na baadhi ya wazazi wake na tunaendelea kuonana na tunatarajia kuonana na mama yake. Lengo kubwa ambalo lililonileta ndugu zangu wa Tanzania na mnaoniangalia, kwanza nasimama na naungana na Watanzania wote walioumia, walioguswa, kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Na naungana na Watanzania wote kupinga vitendo viovu vyote dhidi ya sisi jamii ya wenye ualbino. Naungana na Watanzania na tumechukizwa na tunaumizwa, na naiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya rais wetu msikivu Mama Samia Suluhu Hassan kuwekwa sheria kali au kutungwa sheria kali juu ya wanaofanya hivi vitendo vya ovyo. Na tunaumia na tumechukizwa kama watu wenye ualbino. Na hapa kipekee ni ziombe jumuiya na vyama vya wenye ulemavu ikiwemo Tanzania Albinism Society na vyama vyote vya haki vinavyotetea haki za binadamu kusimama na kulipazia sauti vitendo vya hovyo au vitendo viovu vinavyofanyika dhidi ya jamii yenye ya watu wenye ualbino. Ni hayo na nashukuru sana.
Kikubwa kupitia Stein Caritas, Stein Group na watu wote wenye mapenzi mema, tunaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wote wenye mapenzi mema kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Ni vitendo vya kinyama, ni vitendo ambavyo vinadhulumu uhai wa watu ambao hawana hatia. Kumbuka kwamba uhai ni mali ya Mungu. Sisi wanadamu hatuna mamlaka yoyote ya kudhulumu uhai wa mtu. Kila unayemuona basi unauona uumbaji wa Mungu. Sisi kazi yetu wanadamu ni kuutukuza uumbaji wa Mungu, lakini pia na kuutumikia kwa namna mbalimbali na sio kudhulumu uumbaji ama uhai wa mwanadamu. Tunaendelea kuungana na watu wenye mapenzi mema kulaani kitendo hiki, lakini zaidi tukimwombea mtoto Asimwe huko aliko, Mwenyezi Mungu ampokee kwenye nuru ya uso wake na amjalie pumziko la milele. Mtazamaji, tunayo picha hapa, meneja anayo picha kwa heshima ya mtoto Asimwe, amekuja nayo kutoka Dar es Salaam. Hii yote ni katika kumpa heshima mtoto Asimwe ambaye watu ambao hawana mapenzi mema na uhai wa binadamu walikatiza uhai wake. Tutazungumza na mama mzazi wa Asimwe muda si mrefu. Hii ni Stein TV.
Stein TV. Stein TV, we promote your business.